Wabunge wa Bunge la Kitaifa wanapoendelea na kongamano lao la kutathmini yaliyotukia kwenye uchaguzi mkuu uliopita katika kaunti ya Mombasa.
Thank you very much, honorable members.
Rais William Ruto aliwahakikishia kuwa serikali itaendelea kuwapa mgao wao wa NGCDF, ila wanapaswa kuelewa na kuwa tayari kufanya kazi na wanachokabidhiwa na Wizara ya Fedha.
I therefore ask you to be understanding and to work with what is actually possible. And I will be as candid as I can be so that we don't overpromise and we don't underdeliver.
Because we have consulted widely and deeply, is the CDF is here to stay.
Haya yanajia wakati ambao baadhi ya viongozi wabunge wakiongozwa na spika walishikilia msimamo kuwa ipo haja ya kuwepo kwa sheria kwenye katiba ya Kenya itakayolinda mgao wa NGCDF na NGAAF. Wabunge wakihimizwa kusuluhisha tofauti zao na idara tofauti za serikali nje ya mahakama, kinyume na inavyoendelea sasa hivi.
We cannot continue to take our disagreements to the judiciary. If anything, we are surrendering the legitimacy of the houses to the judiciary.
Going to court on each and every issue at every twist and turn to frustrate the management of public resources that help the ordinary people must be put to rest by ring fencing these funds in the Constitution.
Haya yakitokea, rais amerejelea kauli kuwa lazima kila mmoja alipe ushuru ili serikali iweze kuendelea kufadhili sekta mbalimbali. Msimamo huu ukionekana kuwalenga anaosema walikuwa wanakwepa kulipa ushuru na sasa ndio wanaofadhili maandamano ya Azimio.
All I am saying is that the good people who are used to exempting themselves from paying tax, their day is up. Every citizen must pay tax. That's all I'm saying. And it doesn't matter. Even if they sponsor demonstrations so that they don't pay tax, I want to promise them they will pay tax.
Kando na hayo, bunge limeshauriwa kupitisha mswada unaopendekezwa mawaziri wawe wanafika mbele ya bunge la kitaifa kujibu maswali. Rais akiwarai wabunge pia kupitisha mswada utakaohakikisha bajeti iliyopitishwa inafanyiwa mageuzi ili kuziba mwanya wa kukopa hela nyingi.
Any regulations from the executive take effect and meaning when they are approved by Parliament.
I have formally requested Parliament to formulate within its procedures a mechanism for cabinet secretaries to appear before the House and give account to the people's representatives.
Mkutano huu unatarajiwa kukamilishwa mwishoni mwa wiki hii. Zablon Macharia, Undugu TV.